Aina ya saba ya dhulma katika mirath ni tasjilu almal bismi ahad alabna litahwili ala almirath. Mefanya kadhia moja kama hii. Baba alikuwa na vijana wanane. Katika hawa vijana wanane, vijana watano walikuwa uishi nje, vijana watatu wako hapa. Wale vijana wanane hawana ubaya na baba yao, wamekwenda kutafuta wale watano kule, na wale watatu wako pale na baba alhamdulillah yajiweza. Lakini hawa watatu, mmoja kati ya hawa watatu akawa yeye shughuli yake ni kubadilisha zile mali za babake kuziweka kwa majina yake. Akafanya tarka mali ya kwanza, akafanya aseti ya pili, ya tatu, mpaka nne. Mzee alikuwa mashallah na mali. Mzee alipogonjeka wale vijana wakaja, kaguzwa uguzwa mzee, akaguzwa mzee akafariki. Kufariki kijana huyu aliyefanya hii amalia ya kubadilisha murtah, sababu ajua sasa mimi shamaliza kazi. Na yeye ndio alikuwa khadimu ya mzee mashallah, kusema kweli, kwa ndiye anayemuosha naye nini, kumbe yeye chini yake ana mambo yake ametengeneza. Alichokuwa hajui huyu ni kwamba katika ya wale ndugu watano waliokuwa wako nje, kuna mmoja ndio alikuwa amebeba zile original titles, ambaye alikuwa mwanamke. Akawa yeye ndio yuwahamasisha, wajua nyinyi kabla ya kuondoka twendeni mahakamani, hii succession ifanywe, kila mtu ajue chake, ndio sasa wajua mzee ashaondoka nini. Kesi ilipoletwa, wale wakisema nyumba ya Kizingo, asema hii si hii, wajua kotini ni stakabadhi, sio? Akatoa stakabadhi za kuonyesha zile baadhi ya mali ni zake, ashabadilisha. Huyu ndugu yake akasema aomba naye afanye statement ya kuonyesha anachokijua kuhusu. Alipofanya akiweka, akaeka stakabadhi za yaonyesha hii nyumba hii ilikuwa na title ya nyuma, nyumba hii ina title hii. Tukipeleka kwa ofisi ya lands kuonyesha gani which is which, gani ni forge na gani ni, zikaonyesha zile za ule binti ndizo za sawa, zake ni forge. Hebu niambie huyu sasa amepeana sura gani kwa ndugu zake? Ile khidma aliyoifanya kwa babake imekwenda wapi? Ndugu zake waliokuwa wakimwamini wakimtumia pesa, yuamwangalia baba, yuamhudumia baba, kumbe yeye yuamgeuza baba. Kwa hivyo kubadilisha kwa tarka au kwa mali kabla ya marehemu kufa au ya mtu kufa, hii yahisabika ni moja miongoni mwa dhulma katika mirathi.